Watu wengi sana wanafanya vitu kwa ajili ya kucompete au kushindana au kumwonyesha mtu mwingine. Na shetani anapenda ufanye vitu usiku na mchana, kwa sababu anajua namna ya kukuingia, kwa sababu anafahamu kuna watu watakusema vibaya. Kwa sababu shetani huyo anayekupush ufanye kwa mashindano, anainua na wengine, anawaonyesha ile sio Mungu. Devil ni mastermind. Hey! Watu wanamfahamu shetani. Wakati shetani anakupush ucompete, anainua na watu kadhaa kwenye kanisa ambao watakueleza namna unavyo compete. He will show them details. Then wanakusema. Ngoja nikufundishe kitu kingine. Competition kwanza haina baraka za Mungu. Inamaanisha ukitoa kwenye competition ili utukuzwe na wanadamu, there is no any way Mungu ataingia leo katika maisha yako. Kwa sababu tayari umeshapokea fadhila zako, watu wamekusifia, that's all. Leo asubuhi nilikuwa nafikiria kitu. Kuna mtu niliwahi kumsaidia miaka kadhaa. Yaani hakuna mtu anajua niliwahi kumsaidia. Nobody knows. Na baada ya kumsaidia alipopiga hatua akaniita mimi mchawi, natumia nguvu za giza. Na akamuita mtu na akafanya naye kikao kabisa. Akamuita na mwingine kama watu watatu, akawaeleza wasije kwangu kwa sababu natumia nguvu za giza. Do you know? Sasa wakati Roho Mtakatifu ananikumbusha, kwa sababu kuna anikumbusha hiyo tukio, ndio akili yangu zinairudia, maana yake ni kitu kimepita muda kama miezi 6 7. Alafu nakumbuka hii. Sasa huyu mtu anasuffer. Do you know, unaweza ukakaa chini ukafikiria kwamba watumishi wa Mungu au tulivyo, tukiamua kujivuna juu ya kila kitu tumefanya juu ya watu na malipo uliyopata, tusingekuwa hapa. Maybe tungeishia kwa depression. But do you know unachokifanya? Kwa mfano, do I compete to give my time? Hivi na kukusikiliza 1 hour. Unafahamu 1 hour inalipiwa shilingi ngapi? 30 minutes. Kwa mfano, nataka nikuulize kitu ambacho ili uache kucompete, kwa sababu shetani anakusumbua na hichi kitu. Who pays me kukaa na wewe 2 hours? Tunaongea, tunakusikiliza na kujibu, tunaendelea. Na analipa. Do you think tuna mashindano ya kukutana na watu, kuongea nao, kuwasikiliza? Do you know how much inachosha kuongea na watu? But imagine shetani ametushindwa kwenye ile eneo kwa sababu amekuja kugundua kwamba we do that with love. That's the love inatuforce kufanya tunachokifanya. Kwamba as long as una watu wako wasikilize, wape nafasi, wakihitaji nafasi. Ukikosa nafasi watafutie nafasi. Kwa akikosa, mimi sijakukataa kumuona mtu na ujasiri wa kusema hivyo. Ndio maana hata nikikwambia tuonane usipokuja nitakutafutia nafasi siku nyingine. Wala sikununi kwa sababu I'm too old kununa. I am too old to hold grudges. I don't have grudges. Listen, why are you compete every day? Why competition kazini unazo? Kanisani kani competition. Kwenye familia competition. Why una compete kila sehemu? Na ukisema vibaya kwa nini unalalamika? Kwa sababu kama umefanya vitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya kujitukuza wewe, na ukaona wengine wana thamani kuliko wewe, hata mtu akuzungumzie kiasi gani huwezi kufeel vibaya. You will never feel bad. But you'll feel bad pale ulifanya na unajua ulifanya. Siku shetani atakutambulisha ulifanya kwa makosa. Anakwambia ninakuhukumu kwa sababu napaswa kuhukumu kwenye hili jambo. Ulifanya hili jambo kwa mashindano. Mashindano ni kazi yangu. Inamaanisha Mungu kama wewe let me tell you, mimi kwenye kitu ambacho nimejifunza kwenye mwili, kwenye the body of Christ. Watu wengi sana huwa wanadharau watu ambao hawana impact. Sasa huyu hana impact. Unajua kuna hiyo kauli. Ndio maana kuna kanisani ukiondoka huna impact, hata mtu hajui una exist. Hivi aliondoka siku gani yule? But ni impact wanatafuta. Unafahamu kanisani kuna watu wana impact, wanaitwaga wana impact. Kuna wengine hawajulikani umekuja saa ngapi, umetoka saa ngapi. Nobody cares your existence. But kuna wale wana impact, ni watu ambao wana resource mbalimbali. Do you know hawa watu wanaangaliwa hivi? Sasa wale wasio na impact, what happened? Sasa sikiliza, hii jambo halijaanzia tu kwenye kanisa la Mungu, kwamba kwenye nafasi za watumishi wa Mungu, hata kanisani kwa Wakristo wenyewe kwa wenyewe hawaheshimiani kutokana na impact. Na sio na amewafundisha hicho kitu. Hauheshimu impact ya mtu, unaheshimu utu wa mtu, unaheshimu yule mtu kwa sababu yuko ndani ya Kristo, ni Mkristo mwenzako. Ndio maana kuna uvumilivu katika ujinga. Maana mtu anayevumilia sana wajinga ndio mtu anayefanikiwa sana. Sasa wapumbavu ndio usiseme. Sisi wapumbavu, unajua mtu mpumbavu anaweza kuwa mtoto wa Mungu. Mpumbavu ni anafahamu kweli na aishi. Mjinga hajui, hata kufundishwa. Kwa nini kanisani wakiwa watu wana impact watatu wanashindanaga? Nani amewafundisha kushindana? Kanisani unafanya vitu sawa sawa na kiwango cha imani yako, maana sio kiwango cha uwezo wako. Kumbuka Biblia inasema utoe kama ulivyokusudia, maana kukusudia kama ulivyoamini na sio kama ulicho nacho. Ndio maana giving haipo best what you have, ipo best what you believe. I can give you my shoes right now by faith, not because I have another shoes, because uifahamu shoes niliyovaa ina worth ya shilingi ngapi, but I can give you not because I have another shoes. Ni kwa sababu I have faith. Giving au do kufanya chochote kwenye kanisa au uongozi wote kwenye kanisa. Ndio maana hakunaga superior. Maana hakuna competition kwenye uongozi. Sikiliza, kwenye uongozi ukishakuwa na competition, huo uongozi haudumu.
Na uongozi wa makanisa unapenda competition na watu kujiona ni mwamba. Sikiza, it's very wrong. Na maana ndio maana lazima ukianza na competition vikao vitaisha juu yako. Nisikia, siku zote unavyo compete ufahamu kuna watu wanakusema vibaya. Shetani anawafumbua akili zao. Shetani hawa anawatoaga upofu ili waone kwamba this is not God. This is a human being. Na kwa sababu ukifanya hivyo hakuna return. Kwa sababu Mungu anawapa cheerful giver, not competitive givers. Never compete. Ndio maombi yako yajibiwi kwa sababu unaomba kwa mashindano. Kuna mdada mmoja miaka zamani nakumbuka, alikuwa ukianza kuomba anyamazagi. Nyinyi maombi yanaisha, mmemaliza, mnaambia sasa tuondoke. Yeye ni sasa mtu vipi? What's going on in this place? One day I came to realize she has demon ambaye anampush kucompete, na tulikuwa tunaomba naye. Shame on us. Hatufahamu kwamba kuna hili pepo na inabidi mumsubiri kwa sababu inabidi mpande anayetupa lift ni mtu mmoja. Hatuna gari wote. Gari anayetupa ni mmoja. Na huyo mtu sio muombaji na atakwenda kazini asubuhi. Lakini yeye amekaa mpaka saa 8 usiku. Mkimgusa ni yes, yes. Listen, it's a kwenye competition na kuwaona watu wengine hawafai na watu wengine sio bora. Sikiliza, shetani ataingia huko huko na atakudestroy. Ndio maana kanisani umbea uishi kwa sababu gani? I'm teaching this, wache vitu watu wa Bwana, ili ujifunze kufanya vitu kwa imani na sio competition. We don't compete hapa na popote kwenye hii dunia, kwenye kanisa la Bwana, but tunafanya kwa imani. Na imani ikisema do everything, do everything. Usitafute usifanye kwa sababu una compete na watu. Hata utoe nini hapa uitwe mbele ukaambiwa ndio alifanya hivi. You know why tunachokufundisha nini? Hauwezi kuitwa. Wewe nunua hata jengo la huduma na utaitwa. Tunamshukuru Mungu tuna jengo la huduma. But you wish inaweza ikatolewa siku moja kama inspiration, kwa sababu tunaogopa sana kukupoteza baada ya hapo, kwa sababu kuna makompetita wataamka kwenye kanisa. The spirit of competition will raise up, na mwingine anakuja sasa. Mimi kuna watu ukitoa ushuhuda, kuna wengine walali na ni Wakristo wenzako. Competition, unajiuliza kwa nini mtu afurahie hata amekupiga hatua? Ni competition, it's a spirit, it's a devil spirit. Compete, don't compete, atakufa. Utakufa haraka. Competition everywhere. Mashindano kwenye kanisa ya Rusi ndio mlango mojawapo wa shetani kuharibu maisha yako, kwa sababu una compete na unajiumiza. Kwa sasa ingine unatoa paka hela mboga ili usionekane umeshindwa. We don't do that in the church. Saa ingine unaomba mpaka sauti inaisha. We don't compete. We do things with love, by love, by faith. Ndio maana hujawahi kusikia mimi nikicompete na mtumishi wote kwenye dunia. I don't have competition. I have my own race. The fun thing, I don't even compete with the devil because sio competitor wangu. Ndio maana siwezi kumwambia wewe uniwezi, kwa sababu haniwezi na hajawahi kuniweza na hata tokea haniwezi, kwa sababu Bwana wangu Yesu Kristo, the hope of glory, alienda akamfunga akamshinda. Mimi natembelea kwenye ushindi wa Yesu Kristo. Devil sio maongezi yangu tena. Kinachonifanya asinitawale ni kwa sababu najiepusha na hivi vitu ninavyokueleza siku ya leo, kwa sababu competition ina weave, ina create jealous, na jealous inakufanya usile chakula usiku na mchana. Ndio maana when you buy a car, buy your own car. Don't buy a car kwa sababu mtu amenunua kitu fulani na unataka kununua kitu kingine kumzidi fulani. Don't do that. We don't do that. Kanisani mtu akinunua gari mwingine anataka kukopa, anakopa na millions of money kumuonyesha fulani kwamba I have a good car. You are the one unapanda hilo gari, sio mimi wala sio mtu mwingine. You are the one unafurahia hilo gari. Maybe nafurahia mkokoteni wangu and I'm enjoying it na na imani wa kupata something new. But it's not about, I don't compete with you. I have my own car. I have my own race. I own my own test. I don't compete. Wako watu wamekopa ku compete. Mimi nishaona mtu amekopa kwa sababu fulani kanunua gari kubwa. Na akaenda akakopa na hela kabisa na akaishi maisha na akakosa akashindwa kulipa kodi. Ananipiga, unajua nilikopa nikanunue. Nikamwambia sasa wewe kwa nini ulikopa? But nikaja nika realize, fulani kanunua gari kama hiyo. Competition is bad, people. You are a loser when you compete every day. Hela ni za kwako, mkopo unachukua wewe, unalipwa mshahara mdogo wewe, unakatwa wewe. Una compete na nani? Biblia inasema tunakwenda utukufu hadi utukufu. Hamna competition, watu wa Mungu. Usubiri utukufu mwingine, watu wa Mungu. Endesha your own car with joy. Weka AC mpaka mwisho. Funga na ile speaker nyuma ile, nenda kule kwa Msinza, utawekewa litinti. Wewe unataka uliweke huko nyuma mpaka siku umepata uwezo wa kununua gari ina ufa ndani yake. Are we together? But nenda hatua kwa hatua, mtu wa Mungu. Hatujengi kwa competition, tunajenga kwa hatua tulizonazo, mtu wa Bwana, kwa kiwango cha imani. Maana hatufanyi maisha yetu kwa competition, hatuolewi kwa competition. Angalia, kuna watu wameolewa ndoa mbaya kwa sababu ya competition kwenye kanisa. Na mimi naolewa sasa. Fulani ameolewa, mimi mwanaume yote atakuja sasa hizi. Hatuna competition. Ndio maana Biblia inasema usijione mwingine bora kuliko nafsi yako. Kila unayemwona amini kwamba Kila unaweza kuongea kitu kumkwaza mtu mwingine. Hatucompete na mtu. Hata nyinyi mnakuwa kwenye utumishi, never compete na mtumishi mwingine. Never kwenda kuonyesha wewe una power kuliko mtu mwingine. Saa nyingine kuwa mjinga tu, watu waongee ujinga afu ondoka na ujinga wao. Afu correct katika ulimwengu wa roho. Tunapata shida sana watumishi wa Mungu sometimes. Mtu anafundisha unaanza kumcorrect kila teaching, unasema hapa alitoka afundishe hivi. Yaani mpaka nachukia. You do know what I mean, eh? Huyu hii hapana, hii. Unakaa ndani yako unakaa unamuuliza Roho Mtakatifu, how come this person anajisifia kiasi hichi na anafundisha nonsense? Na kujisifu kwingi. Yaani imagine mtu anafundisha. Imagine mtu anakemea watu kuwa na fedha. Yeye mwenyewe hapo alipo ametoka kumbibia mtu fedha. Na unajua, so unajua sisi huduma zetu zingine hizo ofisi zetu na matatizo mengi sana. Yaani ukiniambia, ukisema tu kitu umedanganya na kukamata na tukio lingine alipata. Yaani I wish nikwambie pale pale. Sasa tuna nafasi. Mimi namwambia Mungu, sikiza, nipeleke sehemu ambapo kweli tunaweza nikapata uelewa. Maana napata shida sana. Na anavyojisifia sasa. But kaja career kanisani kuna ujinga mwingi sana. Imagine kwenye kanisa mtu anafundisha, ana solution. Ana solution. Sikiza, kwa sababu mafundisho yanatakiwa na solution. Nini kinatokea kwenye kanisa la Kristo? Competition. Ndio maana hizi huduma za nani anafundisha wa kwanza, wa pili, wa tatu sizipende kwa maelezo. Kwa sababu zile zina matatizo mengi sana. Competition. Mimi nimeshaka kwenye hizo huduma. Kuna siku naitoka sehemu na watu anaanza na competition. Utakufa na competition, mtoto wa Mungu. We don't compete. We do things according to imani tulionayo na kuwaona watu wengine waliofanya ni bora kuliko mimi. Na tujisifie kwamba si bora kuliko wengine. Jisifie ni bora kuliko jana. Jisifie ndani yako sema mimi ni bora kuliko jana. Jana sikuwa hivi. Kwa sababu nikikueleza tu kwa mwaka huu ufahamu wangu umekuwa kiasi gani? You feel like kwamba ufahamu wako umekuwa. Yaani kuna saa ufahamu umekuwa mpaka ukirelax unaona umekuwa. But huwezi kuelezea ulivyokuwa kwa sababu it's hard kuelezea ufahamu wako umekuwa kiasi gani. Lakini unafahamu kuna mtu ambaye jana nilikuwa mbinguni. Can you imagine jana Bwana amen. Cheap gospel, cheap desire to boost. Unafanya vitu kujisifia. Ni it's very wrong kwenye kanisa la Bwana. Shetani atakukamata huko. Na maana kila siku umejaa na jealous kwa sababu na wenzako unajua spirit of competition ukiachia kwenye huduma au kwenye ofisi watu na unakumbuka wewe sio wa kwanza, kuna makabila yanapenda competition alafu na upo. You are Christian, kumbuka kabila la Yuda ambalo halina competition. Alafu unakutana na kuna watu wana makabila yao hapa nchi hawanaga kitu kidogo. You'll be shocked. Kila siku moyo wako unaumia tu. Unaumizwa na nini? Utaki kusema, na hakuna kesi mbaya kama ya uwivu, kwa sababu huwezi kumwambia mtu mwingine. Unaibeba tu kwenye moyo wako. Yani na ulale usingizi. Gari inatembea kwenye matope kila siku naiosha. Do you know that? Gari ambayo upati milioni 2 kwa nayo gari. Ina consume tu hela kila siku. Gari. I felt to understand this. Gari ambalo yani lili, I don't know. Nisikilize, kanisani ndio watu hawasogei kimaisha. Hivi tu shetani anakuacha wapi? Utasogea lini? Kila siku moyo wako umeumizwa. Umeumizwa ni shuhuda fulani imeniumiza. Kuna watu wana compete mpaka na si baba zao wa kiroho. Imagine unasikia mtu akitoa shuhuda anasema mimi ndo nilimwombea mtumishi aje, mimi. Kuna mtu aliyekufanikiwa kitu afu mwingine akamwambia mimi ndo nilikuombea, mtumishi alikuwa akombea na umenisahau. Can you imagine? Kama unasema nini? Akamwambia mimi ndo nilikuombea. Sasa kama ulimwombea, si mshukuru Mungu. Watumishi wa Mungu tunapitia vitu vingi, tunanyamaza. Sasa ingine kila kitu kinachotokea kwenye huduma kuna watu wanaibuka wanasema sisi ndo sio yeye. Mimi am powerless, but people are very powerful, which is good, but don't compete. Hata kama umeliwezesha hilo jambo basi wewe ndio umeliwezesha. Let assume ni wewe. Sio Mungu, hata ni wewe. Yaani sio wewe, ni wewe. Do you understand? Why don't you just mshukuru basi Mungu? Lakini yeye ametoa ushuhuda kwamba ana appreciate kiongozi wake. Hujawahi kuona kwenye kanisa vipo, sio hapa tu, vipo kila sehemu. Kuna watu wenyewe wana competition mpaka na baba yao na viongozi wao. Kiongozi wao naye kaingia kwenye competition. Hapo ndo mzigo utaushangaa sasa. Naye akiamka akipata muda kwa anawatandika wote. Kimaliza kuwatandika na nyewe mkipata nafasi mnamtandika. Habari ndio hiyo. Ni kutandikana kwenye kanisa. Lakini yeye akiona unamzidi anakufukuza. Na siku anakufukuza atakuita mzinzi. Huyu ni mzinzi huyu. Don't compete with people. Ishi maisha yako kwa amani, mtoto wa Mungu. Drink your juice. Kula chakula chako kwa furaha. Jua you are the only person ambaye anaexist kwenye dunia. Ukimwona mtu mwingine bora kuliko wewe, devil asitumie, usitumie. Sikiliza, kila siku moyo wako ulinde. Competition sio sehemu ambayo shetani atakaitumia ku destroy from today. Nikimaliza hapo, nenda kamwambie Yesu Kristo, I will never do that. Nitahifadhi maandiko na nitaishi according to your word, kwamba maisha yangu watu wote ni bora na wahesabu bora kuliko mimi. I will never ever wake up and compete with Nicholas. Nicholas hata hebu wataje watoto walio karibu na wewe, mwambie Nicholas hata anunue nchi hii, nitamheshimu taka kwenye hiyo nchi. You're not a loser, watu wa Bwana. Love to give but never compete to give. Never. Usitake kutoa uonekane mkubwa, yani watu kuzungumzia talk of the town. Never be talk of the town. Ndio Biblia inasema hata mkono wako usifahamu. Don't give with shout. By the way, watu wanapenda kugive na sauti, hata watu wage la maana. I'm telling you this, akitoa kila 200, Kuna siku Mungu aliniambia usichukue sadaka ya fulani, never. Na mimi nikamwambia Mungu ameniambia usichukue sadaka zako. Akaniambia this person will kill you baadaye. Anafanya hivyo on purpose. Nilipo stop tu akaanza kuriot. I'm too clever kujua maswala watu wa Bwana. Shetani hatapata nafasi. Mungu aliponiambia tu. Kwa sababu nilianza kusense vitu kadha wa kadha. Roho Mtakatifu akaniambia hili jambo ukiendelea nalo. Hey. Maana imagine anakufanya upumui. But ana malengo mabaya ndani. Hila. Anataka kuniown, unaniown mimi where? How? Shetani mwenyewe ameshindwa kuniown. Kaniachia, nimekuja kwa Yesu. Yesu mwenyewe amenipa uhuru wa kufanya maamuzi. Mpaka nimwambie you are the owner. Maana Yesu asemi I'm the owner mpaka mimi nimemwambia. Kama mjanielewa anachokisema watu wa Bwana. Yesu mwenyewe hawezi kudeclare mimi namuoni huyu. Mimi ndo na declare namuoni Yesu ananion mimi. Ah, mjanielewa bado. Yaani uhuru tuliopewa ndani ya Kristo ni wa ajabu sana. Yaani Mungu mwenyewe hatuown wala hatuko. Imagine Israeli, Mungu alikuwa anatafuta wamwambie wewe ni Mungu wetu. Yeye kila siku anaambia mimi ni Mungu wenu, Mungu wenu, Mungu wenu, Mungu wenu. Hawajaleta kumwambia ni Mungu wao. Oh. Ni mpaka Yesu mwambie Yesu, Jesus, I'm yours. I'm yours forever. When you wake up, I'm yours. Hai, wewe anakuwa shocked. A human being anaishi kwenye dunia hii anasema I'm yours Jesus. It's a privilege. Anasema sasa huyu ni mpenzi wangu. But Yesu hawezi kulazimisha wewe ni wa kwangu, wewe ni wa kwangu Yesu. Hawezi, kwa sababu anajua mwanadamu anaweza akaamka kesho. Usicheze na mwanadamu. Mungu alituumba, Mungu alijiumba, lakini tumeishi kwenye dunia ambayo haipo. That's where the problem is. Imagine katika ulimwengu wa roho, Mungu aweza akasema wewe ni wa kwangu, wewe ni wa kwangu. Mimi naambia God, I'm yours. Na kila siku if I'm yours, naishi according anavyotaka, right? Kwa never compete. Tell your neighbor never compete. Waone wenzako bora kuliko wengine. Usifanye vitu kwa ajili ya kutafuta sifa, kwa sababu asipokusifia utaumia. Usivae nguo ili usifiwe, mtoto wa Mungu. Vaa nguo kwa sababu unapenda. Allow us to give us free time tuangalie, kuangalie vizuri. Usisuke nywele kwa sababu yenyewe wanawake waje nisifie. Usisifiwe, jisifie mwenyewe ndani ya Bwana. Sema this. Ndio maana sometimes tunavaa kwa sababu tushapendeza. So tunapendeza na tunapendeza, tunavaa ili tupendeze. Tumependeza ndio maana tunavaa. We are good. Yaani hawajanisifia wote. Hatujaona cha kukusifia. Sio extraordinary. Lakini kwa waliooa jamani, sijasema kwamba waliooa, namba kesi nijitoe. Kila saa mwambie mke wako umependeza. Mimi nazungumzia kawaida kawaida. Mambo ya ndoa niachane nayo. Wenye ndoa waliooa jamani, mnasikia watu wa Mungu. Mke wako akivaa nguo mwambie umependeza. Lakini ungebadilisha hii ingependeza zaidi. Sio mwambie hamna kitu hapo hujapenda. No, unamwambia kwa kweli hiyo blouse ni nzuri, ila kuna namna ungependeza vizuri. Kweli eh? Lakini usimwambie hamna kitu hapo. We, don't do that. Kuna language ya ndoa. Kuna language ya ndoa. Mwambie hivyo viatu ni vizuri, ila ungevaa na unaweza kumletea kabisa, ungechanganya hivi. Lakini hamna kitu hapo, umejichokea hapo. Can you imagine wewe? Mwanamke hataniwi kwenye hilo jambo, mtoto wa Mungu. Tania wanawake maeneo yote, sio masuala ya wanavyoonekana. You be a woman hataniwi namna anavyoonekana. Ndio maana mwanamke akinenepa ukimwambia umenenepa, we. Mimi naweza nikamwambia sio mume wake, wewe mume wake, you are in trouble. Hamtalala siku hiyo. Waefeso 4:31. Kwa ushauri wangu ni kwa watu ambao hawajaoana. Sisi hatuna haja ya kukwambia umependeza. Usije kanisani tutafuta compliment. Vaa vizuri, smell good for the glory of God. Hallelujah. Hasira. Wangapi wana hasira? Hasira ndo mlango pekee. Nataka nifundishe vizuri hasira, madhara ya hasira. Hasira ndo sehemu pekee ambapo shetani anaingia kwa haraka kuliko sehemu zote. Na shetani kila siku lazima kuna mazingira anakuuzi. Na hasira inasababisha uchungu. Kama hivyo jealous na vitu vingine vyote. Ndio maana competition inaleta jealous. Jealous inasababisha nini? Uchungu. Kuna watu wana uchungu kila siku, yuko tu unhappy. Kwa nini yuko unhappy? I'm just too unhappy. Ukijua nitakuja tena na masuala ya hela na mengine. I will teach you everything. Roho Mtakatifu ameniambia before this mwaka kuisha, this year end, you must know how to behave. Next year we don't discuss these things. Sasa kama msipoishi mafundisho haya, kwa sababu I teach you the word of God, ili muishi hivi vitu, mfahamu. Unafahamu moja ya kitu ambacho niwafundisha tu retreat. Wale kwa retreat, niliwafundisha retreat vitu vingi sana. Moja ya kitu niliwafundisha ni namna shetani anaweza kukuattack kupitia matukio and voices. Na watu wengi baada ya kutoka retreat walikutana na vitu vingi. Waliofanikiwa na wale walioshinda tu nilichowafundisha. Wengi walifanikiwa. Wengine tu wameamka Jumatatu tayari mambo yameanza. Moto. Simu zinakuja. Tuko mtumishi sasa. Wewe umechoka una retreat watu yani hapa, yani hapa. But I love that. Unaambia remember our teachings. You are empowered in ile teachings. Do you know, let me tell you guys. Usiishi mawazo yako, ishi mawazo ya Mungu, which means the word of God. Elimu ulionayo itumie kwenye field yako. Popote utapokuwepo itumie elimu ya Mungu, you'll make it. Ndio maana kile unachokumbuka lazima upate muda wa kumeditate, kikue ndani yako. Usikikariri, bali kiishi ndani yako. Zama hizi ni mbaya sana kama mmejui. Kanisa limechanganyikiwa changanyikiwa. Mambo ni mengi. Manabii ni wengi siku hizi. Manabii, you know, kila mtu nabii, ni wewe tu. I don't care about titles. Mungu aliniambia never call yourself that name. Mpaka utafika sehemu nitapokuambia, na sikikwambia utaposema Litaheshimika chochote. Kwa hiyo mimi nimeallow mtu aniite anavyotaka. As long as sija kujiandika mimi. Kuna mtu amesema, mbona hujai kuandika jina lako? You don't supposed to know who I am, but what I teach you ni ya muhimu kuliko who I am. As long as kwambia nenda jehanamu. Title haijabeba chochote. Title ni, kuna title, kuna purpose ambayo inaifanywa na hiyo title, which means the purpose is an office ambayo hiyo ofisi inakuja na title fulani. Inasema Efeso, inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Imeelezea vizuri, pamoja na kila namna ya ubaya. Inasema get rid of all bitterness, passion and hunger. No more shouting au kutukana. No more. Hurtful feelings. Wale ambao unafahamu watu wana hurtful feelings of any sort. Mstari unaofuata. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameana kwa Mungu katika Kristo aliwasamehe ninyi. Mstari wa 31. Kuna watu wana bad temper. Kuna watu wana bad temper, wana ghadhabu. Unajua ghadhabu? Ghadhabu ni mtu mwenye hasira ambaye zina uchungu ndani yake. Akikasirika arudi nyuma. Unafahamu hasira ni attitudes. Ni tabia ambayo imedevelop kwa muda mrefu mpaka imetengeneza nguvu, imekuwa na power. Na shetani always anatumia kukudestroy kwa kitu ambacho unacho, which means Mungu anatumia ulivyo navyo pia. Sasa let's say kwenye competition. Competition sio mbaya, but kuna competition ambayo ni mbaya. Kwa mfano, kuna watu wanapenda kufanya vitu vizuri all the time na wanatamani kuleta majibu kwa haraka, kwa wana imani kubwa. Hao ni watu wazuri sana kwenye mwili wa Kristo. Yaani wenyewe wanapenda sio kushindana na mtu yote. Ila their spirit huwa inapenda kuleta results, haipendi kushindwa. Hiyo ni mtu mzuri. Kwa Mungu atatumia attitude. Ndio maana Mungu akigundua na attitudes za watu wa namna hiyo wanakuwa viongozi wengi kuliko wale ambao wanasema vimepita tu, acha tu. Kuna mtu hakubali kwa nini ipite. Hata wito ulionao ndani yako, wito wote ulionao, una vitabia fulani ambavyo ni vya muhimu kuwa navyo. Tutafundisha masuala ya wito next year. Sasa katika ulimwengu wa roho, devil akishagundua ndani yako hasira imefanikiwa. Hasira, kila mtu ana hasira duniani. But kuna watu wana hasira zilizofanikiwa kwenye mambo ya kishetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kushughulikia hasira kama jambo danger, hatari sana. Na hajawahi kulitreat hasira kama kitu ambacho kinapaswa kuondoka. Maybe hajawahi kutreat hasira kama tatizo au udhaifu. Kwa sababu unajua Wakristo wengi wameamini kuna dhambi zimeandikwa. Lakini kuna vitu vimeandikwa, havijaandikwa. Hasira sio dhambi, but matokeo ya hasira ndo dhambi. Hasira ndio sasa mkasirike but msitende dhambi. Kwa hasira ndio inakupeleka kutenda dhambi. Hasira sometimes ina amplify the real you. Ulikaa naye sometimes kasirika anaweza kukuita majina ya ajabu. Ng'ombe. Mimi niliwahi kuona watu wamekasirika wakatukanana. Kuna watu anaweza akawa na hasira mpaka asigundue kwamba hiyo hasira imeshamtawala, imeshafika, imeshamuuplift, imemamplify. Kuna watu wakiwa na hasira zinawa amplify, right? Sasa shetani akishagundua una hasira, kila siku hakuna siku itakayopita hajakupa kukasirisha. Ni watu wangapi walishindwa kuomba kwa sababu ya hasira siku moja? Akasema hasira imepata hasira. Amekuja kugundua ndani ya wiki kilichomsababisha ashindwe kuomba ni hasira. Nani? Hamna. You guys are blessed. Basi tusifundishe hapo, tuende sehemu nyingine. Labda kuna watu wameonyesha kwa wanatusikiliza. But you are liars, unajua unadanganya. Kuna mtu ana hasira tu. Yaani unafahamu ghadhabu. Yaani mtu ana hasira siku tatu. Ndio maana anasema hasira na kelele. Kuna watu unamwambia tu kitu, kwa mfano nimeshindwa. Umeshindwaje? Wewe hujui kazi yako, kaa kwenye nafasi yako. Hey, can you imagine? That's hiyo ni evil mind. Evil mind. Kuna mtu mwambie tu siwezi. Wewe, kwani huwezi? Yeye anafikiria ni normal tu, ni jambo la, yaani kwamba iko serious. Alafu anakuambia unajua mimi I'm very smart. You are not smart, you are foolish. You are not as sikiliza, wewe ndio katika wajinga wapumbavu wote duniani wanaongoza. Kwa sababu gani? Unafahamu kabisa kwamba unamkwaza kwanza mtu mwingine na kinywa chako, na unavyomkwaza mtu mwingine kwa kumfokea fokea kila siku, kumbuka ukimaliza kumfokea huyo mtu na utengenezi, shetani atamtumia mtu yule yule kukasirisha kila siku, kwa sababu kuna watu mnashindwa kuelewa. Duniani tunadili na watu mbalimbali, ufahamu mbalimbali, different kind of mindset. Kuna watu huwezi kudeal nao kwa hasira kila siku. Imagine driver, mtu amechagua kuwa driver tangu anakuwepo mpaka anazeeka, hajawahi kubadilisha nini driver. Mtu kama unamkasirikiaje? Kwa sababu maisha yake, can you imagine a driver? Sisema driver, driver sio kitu kibaya. Driver, lakini huwezi kuwa driver miaka 40. Imagine house girl nyumbani kwako, unamlipa Tanzania ukilipa 50,000 mshahara mkubwa sana nchi, bila aibu. Nasema kama kuna mtu analipa mtu mshahara 50,000 house girl kwenye maisha yake, you are fired. You are evil person. Don't do that. 50,000. Don't do that. Never ever do that. 50,000. Kama hauna uwezo wa kulipa house girl, acha. Nazungumza na mtumishi wa Mungu. 50,000 unamlipa mtu. Ndio maana ana akili nzuri unajua. Alafu unaona hasira kweli kweli. Do this, do that. 50,000. Na Lipa na mshahara. Can you imagine? Huo ni mshahara. Laki yenyewe ni posho, sio mshahara. Utasikia, oh, anakula kwangu, analala kwangu. Kwani unataka mfukuze basi? Unajua Mungu ametupa wajinga kwenye nchi hii ambao wameshindwa kujitambua, tuwasaidie kujitambua. Ndio maana tunakaa nao nyumbani kwetu. Then tuwaelimishe na kuwaelekeza nini cha kufanya kwenye maisha yao baadaye. But mshahara sio point. Mshahara hawezi kumfanya yule mtu akakaa. Ni ujinga. No. Hakuna professional house girl. Maana ukienda nchi za watu huwezi kumlipa house girl. Ndio maana watu wanapishana shift. Kwa sababu kumlipa wanalipa kwa masaa. Si ndio hivyo? Katika Tanzania mtu anakuja anakulipa laki na matusi ya kutosha. Yaani uje na kulipa mshahara wenzako kwa wanalipa 50,000. Sikiliza mtoto wa Bongo. Yaani hiyo ndio point yako ya hasira. Hiyo sio point ya hasira kuanzia leo. Unadili na mjinga, ndio maana amekaa nyumbani kwako na ajisikii vibaya kugombezwa kila siku juu ya laki na akili haifunguki kwamba ni ujinga unamsababisha akae pale. Kwa msaidie kumuelimisha. Mwambie bado ni mjinga. Funguka ufahamu. Laki is not enough. Mwambie mimi nakulipa posho, sikulipi mshahara. But unaweza kufunguka akili yako. Muulize cha kumsaidia kwenye maisha yake ya baadaye. But huwezi kasi kuna mkasirikia. Mkasirikie ndio, kuna wakati mwingine anakosea. But kuna the way ya kumueleza, lakini mshahara usio involve. Kwa sababu hujawahi kumlipa mtu mshahara, unamlipa posho. Posho na mshahara ni tofauti. Kazi anazozifanya ukipewa ufanye, utajua una mshahara unahitaji. Anafanya kazi nyingi kuliko watu unafanya ofisini kwako. Umekaa tu kwenye AC pale, kocho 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 kocho. Tena umekaa utaratibu na unasukuma tu, unasukuma tu. Alafu unakaa mtu anadeki, anafanya nini, alafu unajua kumtukana. Can you imagine? Anafua nguo, yaani unajua na joto na dai kama saa nyingine unajua hivi joto ni kali. Umekaa tu kwenye AC. Kocho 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 kocho. Ubebe hata unamwachia na watoto, lakini maandamano ni mengi ya maneno na matusi. Alafu anasema mimi nimeokoka. Naomba saa ya maombi, lazima maombi ni sawa familia. Hapo unaoshamuuzi, hujaomba, umeshamtukana, alafu naambia sasa ni wakati wa maombi ya familia. Familia ipi? Ya Bwana Devil au which family are you talking about? Ndio maana Mungu unajua kwenye kanisa watu wana tabia mbaya. Watu wengi sana kwenye kanisa wana maneno machafu na kelele nyingi sana kwenye kanisa. Tena akipata kinafasi mahali fulani utamjua kelele. Ndio maana kanisani kwako ukisikia watu wanakuita Bwana kelele usikasirike. Kuna watu wanaotreat watu ukiwaambia huwezi kuamini. Kanisani ukiwaona they are good. Yesu ni Bwana. No, Yesu sio Bwana mpaka umefanya na yanampendeza. Ndio maana kwenye kanisa watu wengi sana umaskini hauishi. Natoka utukufu hadi utukufu kwa maombi. Kwa matendo. Utukufu unahitaji matendo. Wa kwanza unahitaji maombi. Nimesemaje? Utukufu wa kwanza unahitaji maombi. Another gate, matendo. How you act in spirit kwenye maisha ya watu kwa Bwana Yesu. Matendo yako yanaanza kukuinua sasa. Your character inaanza kuwa na kusaidia kuinua. Basi inazungumza kwenye matunda ya Roho. Inasema katika haya hakuna sheria. Maombi, nitainuka tu kwa jina la Yesu. Hasira zimekuja. Ukigombana tu mtu kitu kidogo, umeitwa tu mtu amekutania kitu. Na uli chakula, hasira, uchungu, ghadhabu na ubaya wa kila namna. Shetani anakuingia hapo, anaanza kukupa mambo mengi, anakupandikiza ubaya wa watu. Huyu anakuheshimu, huyu anakudharau, ndio maana amekwambia. Shetani, hivi wewe unataka uheshimiwe ni nani? By the way, let me just give me a break. I pray in the name of Jesus Christ. Watoto wenye ghadhabu wanamwaibisha Kristo washushwe vyeo katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina. I mean it. Inabidi ujikae sehemu fulani usafi, then tukuelekeza kwamba you need to change how you treat people. Maybe unahitaji shule, maybe uliinuka bila kupata shule. Unajua hakuna watumishi wa Mungu wamuelewe. Sisi tunapenda kusikia habari nzuri kwenye kazini kwenu kuliko nyumbani kwenu na kanisani. Watu wengi kazini kwenu tunasikia habari mbaya kuhusu ninyi. In your offices, we heard, tunachosikia ni habari mbaya. Jinsi mlivyo smart kwenye hasira na maneno machafu. But kanisani mkija hapa, ndio maana unajua unafiki kwenye kanisa utatuua watu wa Mungu. Hiyo mtu na kuinamia unainamiwa yani. Ukienda umesimama shingo. Wewe fuka geti hapo. Wangapi wana hasira? Let me tell you. Hiyo Efeso inasema 22 I think. Inazungumzia hiyo hiyo. Nataka nifundishe afu nitakuelekeza nini cha kufanya. Devil hawezi kukusumbua tena 26, 27. Devil hawezi kusumbua baada ya leo. Kwa sababu haiwezekani ukawa na hasira kiasi hicho, ghadhabu. Unajua kuna watu hawana hasira, wana ghadhabu. Ghadhabu ni mtu ambaye dakika mbili yuko very far. You are the only one umebaki hapo. Yaani mmekosana tu kitu kadogo. Mwenzako yuko ameshafika kuzimu. Saa nyingi sana. Hasira. You are the child of God for God's sake. Unampresent Christ. Huwezi kumpresent Christ kwa hivyo. Na maneno makali. Unajua ya mjaya mtu ndio mtokao sasa. Hey, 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 hey. Una shout. Ndio maana kwenye ndoa nyingi zina shida kwa sababu moja ya tatizo kubwa ni watu kutokuheshimiana kwenye ndoa. Kwa mfano, huwezi kumtamkia maneno makali mtu kwenye ndoa. Alafu baadaye unataka tena muelewane from nowhere. Yaani mmegombana from somewhere, alafu muelewane from nowhere. It's totally impossible. Inasemaje? Mwe na hasira. Biblia imewaruhusu kabisa. If you become angry, do not let your anger lead you into sin. Ushakuta mtu ana hasira anakunywa pombe. Nakunywa na pombe sasa. Kuna watu fulani walisema, yaani watumishi kama ndio hivyo, wacha twende club tukanywe pombe. Nendeni na sio mnywe pombe, mkaloe pombe. Wewe watu wote wajinga kama wewe. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema kwamba you are allowed if ukipata hasira. Biblia inakupa nafasi ya kukasirika. Hasira ni jambo la muhimu. Sometimes inaonyesha serious. But angalia Kama hauwezi kucontrol, ukikasirika ni bora ukajifungia chumbani ulie mpaka unyamaze. Na umwambie Yesu, ondoe hasira yangu. Maana unafahamu hasira usipoitreat kama tabia mbaya, huwezi kutoka kwenye hasira. Chochote ambacho unakitreat kinyume, kwa sababu ukigundua hasira ikishakuja huwezi kuicontrol tena. Devil will use that as a weapon every day. But Mungu akigundua pia unaifuatilia kama tabia, unataka kuondoka hapo, shetani anaweza kuitumia. Ndio maana tunapofundisha kuomba masaa marefu, tunafundisha kujiepusha na ujinga, tunza moyo wako, unajua ni kwa sababu nazungumza hizo, lakini nakuepusha na vitu vingi sana. Do you know mtu ambaye anaomba masaa 5 kwa siku akasiriki, hata umfanye nini? Hawezi kukasirika. Hawezi, yani na hata akasirika dakika 2 anacheka. Sasa unapokuwa una hasira unacheka. Imagine nimesema tu mfano, mtu anaomba 5 hours in a day, huwa hawezi kukasirika automatically. Kwanza ukitaka kumuuzi unaahirisha wewe mwenyewe. Kwa sababu unataka kumchochea, unamchochea mtu akasirika. Shetani sasa anachokifanya, akigundua una hasira, ata make sure. Ndio maana ndoa nyingi sana zina shida asubuhi. Wanaanza mambo asubuhi. Siku nzima inaharibika, hasira na maneno mazito na ma message. Hivi kwani tuna message kama gazeti, gazeti, gazeti. Why don't you stop? Mtu akaanza andika gazeti, mwambie have a good day my wife. Na unajibu, ndio maana kile kile na nini jambo lako mimi nikwambia ufai, si nimewatapia mke. Can you imagine? Mume gani wewe? Mume gani wewe? Si na nini? Anasema, inasema jua lisitue, hasira yako haijaisha. Inasema uchungu, kwa sababu hasira inasababisha uchungu ndani. Uchungu unasababishwa na nini? Na kujiona hujatendewa haki. Moyo una react. Uchungu ukishakuja, kila sauti zinakuja. Kwa sababu uchungu una najisi uto wako wa ndani. Soma kitabu cha Waebrania 12:15. Inasema uchungu una najisi wewe na wengine. Kwa ukiona mtu ameanza na hasira, sema unajisi wewe unakuja. Run, run, kwa sababu unafahamu uchungu, ukikaa na uchungu, ukilala na uchungu, ukiamka na uchungu, huwezi kuwa the same tena. Nguvu yote ya maombi ulikuwa unaomba imeisha. Nimechagua kwa jina la Yesu Kristo kutoka kumkasirikia mtu, na nikamkasirikia mtu nitatafuta namna ya kumsamehe immediate before jua lijacho. Do you know, miaka nyuma nilikuwa na hasira mpaka napiga watu. Unajua nilikuwa na hasira sana mpaka nalia. Uchungu unasababisha neema ya Mungu kupungua kwenye maisha yako. Ndio maana akasema neema ya Mungu isipungue ndani yako. Uchungu kainuka na wengi wakatoa unajisi kwa hilo. Ukishatiwa unajisi, hata pepo wanakuvamia. Pepo, demons, they will come. Ndio maana hii ndio sehemu pekee watu wengi wanashambuliwa na mapepo hapa. Sio hapa lazima isipungue neema ya Mungu isipungue, shina la uchungu. Maana yake ni shina la uchungu likachipuka ndani yako. Maana yake alikuwepo, ila hasira inaweza kusababisha uchungu. Ndio maana kuna watu una hasira nao kila ukiona una hasira. Kwa sababu inawezekana wewe hujui umewasamea hujawasamea ufahamu. But ukiona tu una hasira nao, eti walikusema vibaya, ukakasirika. Sikiliza, kusema vibaya ni hivi, mimi sijui hata kusema vibaya ni vipi. Wewe sema vibaya. Ukimaliza sema tena. Singizia. Do everything. I don't care. You just have to care about those details. Yeye amekusema vibaya, but wewe uwezo mbaya. That's enough. Hey. Manake yeye ameamua kusema ubaya, ni adui wa Mungu. Kwa sababu Mungu hasemi watu kwa ubaya. Mungu anastiri makosa ya watu. Wewe unayachukua unayapeleka sokoni. Biblia inasemaje? Mungu, unajua kuna watu wameshapata punishment. Wala mimi nakwambia, mimi nikiwafundisha masuala hayo, naomba niwaache kwa sababu mkue kiroho, sio mkaogopa. Kumsema mtu vibaya maana yake ni kuchukua vitu vya mtu na wengine hata sio vya kweli, ukavisema vibaya. Mungu yeye anashughulika kustiri dhambi za watu, makosa ya watoto wake. Mungu anatamani hata wewe usijue ulichokosea. Anatamani akusaidie ili ukue. But kuna mtu mwingine lijinga limoja kwenye kanisa, kazi yake ni kugeza information huku, information huku, kupeleka mahali. Hivi unajua. Na kanisani aache kuja. Sasa huyu anatumikishwa na shetani automatically. Sasa mtu anakiwa na shetani, wewe unahangaika naye kila siku, eti unamkasirikia mtu namna hiyo, mtumishi wa watu. Kwa sababu kazi ya mtumishi ni kueneza habari njema, na kazi ya mtumishi ni kueneza habari mbaya. Sasa mtumishi good news from God, bad news from devil. Sasa kama mtu anatembea na bad news za watu, anamtumikia nani? Anatembea na good news. Sasa wewe unadili na mtumishi, unamkasirikia mtumishi. I will come one day to teach madhara kusema watu vibaya katika ulimwengu wa roho. Nini kinasababisha na ina destroy mpaka uchumi wako. I will come tell you one day. I have details. Ndio maana Wakristo wanakufa maskini usiku na mchana. Mdomo kwa zungumzi, kuna watu hawazungumzi wako vibaya. Tena mtu aliyesamehewa dhambi na Mungu humzungumzi vibaya. Kosa, it's a sin. Maana yake unamcorrect Mungu na umwambia Mungu umekosea, kusamehe. Yaani ukimsema mtu vibaya unamgusa Mungu mwenyewe. Yaani unigusi mimi. You touch God. Mungu, kwa nini mzinzi umemsamehe? Kwa nini damu yako inafanya kazi kwa huyu? Maana yake una question mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo wewe una ugomvi na Mungu moja kwa moja. Achana na watu. Tamani hata usione makosa ya watu kuanzia leo. Mwambie Mungu, make me blind. Nisione makosa ya watu, only nione good things za watu. Tuachie sisi, tunaweza tukaona mabaya na mazuri na tukabalance. Hujakuwa enough to balance things. Ndio maana Mungu aliwaambia wana msile mtu ambaye anajua maana mabaya, kwa sababu mkijua maana mtashindwa kubalance. Kuna watu hamjakuwa kufahamu ubaya wa watu. Tena ubaya wa watu hujaujua vizuri wewe. Maybe unausikia wa juu juu. Kuna mwingine unaweza ukaujua ukazimia. Lakini unashangaa mtumishi wa Mungu anampenda, ni mtu wake wa karibu, na anaendelea kumpush kwenda mbele. Kwa sababu anampush kutembea na Kristo, anampush, anamvumilia. Ndio maana unaweza ukafahamu. I'm telling you these things.
Ndio maana moja ya sifa za kuwa mtumishi wa Mungu ni kumfahamu mema na mabaya na kukaa kwenye positive side ya huyo mtu na kuendelea kumpush na kujua anafanya ubaya na kuendelea kumfundisha usiku na mchana, usimkatie tamaa. It's not a joke. Unafikiri naumia? Wala siumia hata kidogo. I am too blind kwenye ubaya, but ukitokea na uona haraka nikitaka kuona. But nime make sure nimekuwa vipofu katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu aliyekumdanganya siku moja akaenda sehemu, nimemuita akaniambia anaenda anasafiri, kumbe akusafiri anaenda sehemu na mwanaume. Hii do you know, nikajua afu na sasa sikuwahi kumwambia mpaka leo. But you don't know, you don't tell people. Unawatia moyo. Katika ulimwengu wa roho, uovu unasababishwa na hasira. Hasira inaleta uchungu ndani. Uchungu una najisi, unachafua your spirit. Unakuchafua na watu wengine. Ndio maana mtu mwenye hasira ukimsogelea tu niache. Yaani all people. Imagine wewe ni mwanandoa, wanandoa wangapi mpo hapa? Mke amekasirika nyumbani. Wanawake mkasirika kama vile mnataka familia nzima ikasirike. Wanawake ni jeshi kubwa. Jeshi kubwa lipi? Hivi jeshi likasirika kubwa tutakufa hapa. Jeshi lina control na feelings tutakufa. Imagine jeshi kubwa likasirike, likasirikia nje. Tunaua watu wa Mungu usiku na mchana. Umelala na hasira leo, kesho umeamka na hasira, unamnajisi mume wako, unajisi watoto, unanajisi kila kitu, unajikuta mimi na hasira. Mimi na hasira. Una hasira ya nini? Kwani usishughulikie kama ni tabia, useme hii jambo liishe kwa jina la Yesu Kristo. Tatizo mnalea, ukitabia watu unailea haiishi, mtoto wa Bwana. Na devil ata make sure kwa sababu ni tabia yako, unai own. Kila siku atakuja nayo. Devil hakupigi eneo ambalo hauna shida. Devil ni mjinga kwa sababu anapenda sana ujinga. Maeneo yote unayofanya ujinga, devil ndo anakupigia maeneo. Tabia zote unazozilea, shetani ndo anakupiga nazo hapo. Do you know hasira ni mbaya kwa sababu inakuua wewe. Na watu wengi hapa mnauawa kwa sababu ya hasira. Kukasirikia kila mtu, kila mtu. Wewe ni hasira, ni hasira, ni hasira. Yaani hasira zingine hata hazina maana.